He, bana, hii dunia inapoelekea hivi sasa ni rahisi sana yani wewe kuamka alafu watu wakaona kwenye mitandao ya kijamii kwamba bana, taarifa yako kweli umepoteza maisha, umeaga dunia, lakini kumbe wewe u mzima wa afya, yani buheri wa afya kabisa. Bana, hii hapa siku leo imemkuta msanii huyu, msanii wa filamu, yani mwigizaji Wema Sepetu, ambapo kuna posti moja imezagazagaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha ni template kwanza ambayo imetumiwa, template ya habari ya Millard Ayo, Ayo TV, ambayo inaonyesha taarifa kwamba Wema Sepetu afariki. So Wema Sepetu akaona ni kwa namna gani Watanzania pia wameshtuka, maana walipoona posti tu watu wakaanza kwani vipi msanii amepoteaje, mbona tujasikia hili wala lile, kafa ghafla nini? So Wema Sepetu akaamua kuamka na kuandika ama kuliposti ile posti na kukanusha, ambapo mwigizaji Wema Sepetu alilazimika kujitokeza hadharani na kukanusha taarifa za uongo zilizosambazwa mtandaoni zikidai kuwa amefariki dunia. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema ameandika kwa mshangao, kumbe nimefariki na sijui, whatever that made this, okay? Mungu anakuona, akilani vikali kitendo hicho cha upotoshaji. Pia aliongeza kuwa taarifa hizo ni za uongo, fake news, na zinaweza kuumiza watu wanaompenda. So hii hapa ameweza kutoa taarifa kwa mashabiki zake ambao tayari walikuwa wameshaanza kuingia mkenge, tunasema so kwamba kupitia hiyo posti kwamba Wema tayari ishapoteza maisha, lakini Wema bado yuko vizuri na yuko anaendelea na kazi zake kama kawaida. So hii hapa ni taarifa ambayo kidogo pia imeshtua vyombo vya habari kwa sababu kumekuwa na mwendelezo mbalimbali wa watu kupostiwa, lakini inaonekana ni katika harakati tu za kutafuta kiki. So matumizi ya social media yanageuka kama kutoa fani fulani hivi ambazo sometimes zinaweza zikawa zinagharimu maisha ya watu. So kama wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa AfroMedia, hebu tuambie, je, matumizi haya ya kuposti kwamba mtu kafariki katika social media ni sahihi, na je ni hatua gani zichukuliwe ili kutokomeza mambo kama haya? Bana, mimi naitwa Haji, hii ni AfroMedia. Endelea kufuatilia AfroMedia kwa undani wa habari na taarifa zaidi. Asante.